Luka Msuya ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Mchali wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mwanga, na pia anafundisha part time katika chuo chetu cha mafunzo na uongozi Usangi. Askofu Sendoro ambaye amelala sasa amekuwa ni mtu ambaye ametumika kwa nguvu na kwa uaminifu sana katika dayosisi hii kwa kipindi hichi ambacho ametumika, na ni mtu ambaye mwenye upendo. Moto yetu ya dayosisi inasema wote wawe na umoja. Ni mtu ambaye alihimiza sana umoja kwa vitendo. Alikuwa anajitahidi kuhudhuria kwenye matukio mengi ya kijamii. Aliweza kutuunganisha pamoja baada ya kupitia kipindi cha migogoro muda mrefu katika dayosisi tulipokuwa mwanzo huko. Kipindi cha mchakato wa kupata dayosisi ya Mwanga tuliingia kwenye hali fulani ambayo kulitokea na mivutano, na kwa hiyo tukawa kama kuna makundi fulani ndani ya kanisa. Kwa hiyo askofu alitusaidia sana alipokuja, kazi yake kubwa ilikuwa ni kutangaza umoja, watu wawe na umoja. Kwa hiyo tukaendelea na hiyo hali ya umoja.
Ni dhahiri kwamba hakuna ambaye anaweza kuwa na kushindwa kujua kile alichofanya, kwa sababu alipoingia tu kilikuwa kipindi hicho kweli ambacho tayari ndo inazaliwa kama askofu wa kwanza. Na kama askofu wa kwanza obviously alikuta kwamba tayari kulikuwa na makundi, lakini aliingia na kauli mbiu ya juu ya umoja, umoja, wote wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Na hakutimiza hiyo kauli mbiu kwa maneno tu, lakini alitimiza kwa vitendo kwamba ushirikiano uliotuletea sisi wachungaji tuliokuwepo kazini, wale wote kwa makundi yote, hata yawepo makundi ya wanaharakati na hivi, alituleta pamoja kwa upendo na kujenga mahusiano mazuri kati yetu na dayosisi ile ambayo tulizaliwa kama dayosisi mama, tukawa kama ndugu. Na hili limetuleta pamoja kuona ya kwamba kwa kweli amekuwa kiungo kikubwa kama mwanzilishi wa dayosisi mpya, lakini kama ambaye Mungu alimtumia kutuleta pamoja katika utumishi ambao tumeitiwa wa kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tumejifunza kitu kikubwa ambacho aliingia nacho, kwa sababu hakubesi upande wowote wa kumdharau yeyote, lakini alimthamini kila mmoja kwa nafasi yake na kuona ya kwamba kila mmoja ana mchango katika kujenga mwili wa Kristo. Kila mmoja ana mchango katika kutangaza habari njema za huu upendo wa Mungu anayetuleta pamoja katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana hata kilio hiki kimegusa sisi wa Mwanga, lakini kimegusa wa Pare, wa dayosisi ya Pare tulipotoka, kama wasisi wazazi wa dayosisi yetu na tulipotokea. Lakini amekuwa kiungo kikubwa kwa kweli ambacho tutamkumbuka kwa kweli, tutamkumbuka kwa sababu ya upendo wake, lakini moyo wake wa kutumika na jinsi gani ambavyo amejitoa hasa kwa kutetea huduma hii ya Injili na katika maendeleo mazima ya jamii ya wanamwanga.
Amenitoa katika namna ambayo si njema na kunileta katika kumtumikia Mungu kwa kupenda, kwa kunipenda, kwa kunikubali vile nilivyo. Kwa hiyo ninaweza nikamtafsiri marehemu Askofu Sendoro kama mtu ambaye anapenda na kuheshimu watu. Nitatoa tu mfano, kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa Karamba Masaini. Ni mtu anaweza kulala kwenye boma, kwenye ngozi, tunalala pamoja, hatafuti vyumba vyenye ufahari. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kushuka chini, yani aliyebeba utume wa Kristo tulioitiwa kweli, sio ile mamlaka ya kitawala na ukubwa mwingi. Kwa hiyo binafsi naweza kusema nimempoteza mshauri baba kwa maana ya katika utumishi wa Mungu.